Jambo lingine, jana tena tukaenda zaidi tukaona sasa tabia ya mtoto anayempenda baba wa kiroho. Tabia hii, huyu haga na tabia gani anayempenda baba wa kiroho? Na hapo tuliona mambo mengi kwamba tabia ya mtoto anayempenda baba wa kiroho ni mtu wa tabia fulani. Tabia gani? Tulianza kuona ile jana kwamba jambo la kwanza ambalo tuliona, hujisikia kumpenda sana baba yake wa kiroho pale anapohubiri au anapofundisha na kubarikiwa na yale mafundisho au mahubiri yake. Hiyo ni tabia ya mtoto wa kiroho anayempenda baba yake. Ikifikia wakati ambapo mshirika habarikiwi tena na mafundisho ya baba yake wa kiroho, mahubiri ya baba yake wa kiroho, tunasema huyo sio wa hapo tena, anatoka, kwa sababu kama ubarikiwe hutokaa. Kwa hiyo mtoto wa kiroho ni yule ambaye tabia yake kwa baba yake wa kiroho ni yule ambaye anapendezwa sana, anajisikia furaha, anajisikia amani. Lakini tukaona jambo la pili kwamba huyu mtoto wa kiroho tabia yake ni mtu ambaye hujisikia, ngoja hata hapa nataka niulize. Si watu mliandika jamani? Tuliandika eh? Tulisema tabia ya pili ni nini? Tabia ya pili ya mtoto wa kiroho anayempenda baba yake ni ipi? Eh? Hapendi kusikia baba yake wa kiroho anaumizwa na kitu chochote. Na hapo ndipo tulipokomea, na hapo tulijaribu kufafanua kwa upana kabisa, na mpaka tukatoa na mifano mingi. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba mtoto wa kiroho yeyote yule hapendi kusikia kwamba baba yake wa kiroho anaumizwa au anaumia na jambo lolote. Lakini jana tulipofikia hapo hatukuyaona maandiko, hatukusoma maandiko. Kwa hiyo tuliweza kujifunza tu hapo kwa mafafanuzi mengi sana. Na leo natamani kwamba tuanzie hapo kwa maandiko ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Ni wakati mwingine mzuri ambao wana wako sasa tunakwenda kulisikia neno lako. Mahali tulipokomea Bwana, tunahitaji Roho Mtakatifu tuendeleze tena kutufundisha. Asante Mungu kwa sababu utasema nasi kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa na hata walioko mbali. Bwana, unasikia sauti yako, Mungu utasema nao mchana wa leo. Ninakushukuru, ninasema asante, maana ni wewe uliye mwalimu wetu. Katika jina la Yesu naomba nishukuru, amen. Tunaanzia tulisema kwamba mtoto anayempenda baba yake wa kiroho hataki kusikia baba yake anaumizwa na jambo lolote. Kwa hiyo kwa maana nyingine atajitahidi kila anachokiweza kukifanya kwa ajili ya baba yake asiweze kuumia moyo wake. Kwa namna anavyoweza, hatosubiria mpaka tutangaziwe. Hawezi kusubiria mpaka asikie watu wanasema tufanye. Lakini yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ya ule upendo ambao umejengeka ndani yake wa kumpenda baba wa kiroho, anapoona kuna mapungufu fulani ambayo yanamuumiza baba yake wa kiroho, yeye kama anaweza anafanya, na kama hawezi, yeye anaweza kushirikisha watu wengine na wakaungana pamoja wakaweza kufanya kile ambacho wanaona kwamba kinamuumiza baba yao wa kiroho. Kwa maana nyingine, tunapokuwa na baba yetu, unapokuwa na baba wa kiroho na anaumizwa na mambo fulani ambayo yako chini ya uwezo wako, ukweli ni kwamba usiseme kwamba unampenda. Maana kama ni jambo ambalo liko chini ya uwezo wako, ni jambo ambalo unaweza ukalimaliza mwenyewe. Maana upendo tunauona katika tendo hasa la utoaji au kukirimu au Kwenye tendo la utoaji ndipo ambapo tunauona upendo. Kwa hiyo mtoto wa kiroho lazima atajitoa mwili wake, nguvu zake, muda wake, fedha yake, ujuzi wake kwa ajili ya baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuangalie katika kitabu kile cha Wafilipi sasa. Wafilipi sura yake ya 2 na mstari wa 4. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 4, tuone pale. Ukipata unaweza ukasoma. Wafilipi sura yake ya 2 na mstari wa 4. Biblia inatuambia kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa hiyo mtoto wa kiroho kama anajiangalia yeye tu, mimi tu, mimi tu, mimi ndo nastahili kuishi kwenye nyumba nzuri, mimi ndo nastahili kuwa na maisha mazuri, na anamsahau baba yake wa kiroho, Mungu hapendezwi, Mungu hafurahiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Lazima uangalie na mambo ya watu wengine. Lazima uangalie na mambo ya baba yako wa kiroho. Jana nilisema kwamba sifa au heshima ya kanisa ni maisha ya mchungaji anayoyaishi. Yale maisha ambayo mchungaji anayaishi au baba wa kiroho anayaishi yanaleta heshima ndani ya kanisa. Mfano, sote hivi tulivyo hapa, kila mmoja ana mzazi wake wa kimwili, ana baba na mama. Unapokuwa wewe Mungu amekubariki kiuchumi, lakini wazazi wako wa kimwili wanaishi maisha ya shida, maisha ya mateso, watu muona yule mtoto hana akili. Yaani ana maisha mazuri mjini, ana maisha mazuri mahali alipo, lakini wazazi wake wanateseka. Watu husema yule hana akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo katika maisha yetu ya kiroho, baba wa kiroho kama anaishi maisha ambayo si mazuri, hata sisi watoto tunapokuwa na mafanikio namna gani, tunaonekanaga kwamba hatuna akili. Nikasema kwamba hata kama tunaabudu chini ya mti na maisha ya baba wa kiroho yako vizuri kimwili na kiroho pia, italeta heshima, itasababisha watu wengine waje kuungana na sisi, itasababisha watu wengine waseme hapana, na mimi nataka kuabudu mahali pale. Haleluya! Na katika hali ya watu kushawishiwa na maisha ya kiroho, Mungu atawaleta watu ambao watatutengenezea mazingira kuabudu mahali pazuri. Kwa hiyo Biblia inaposema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, lazima watoto, hii ni tabia ya mtoto anayempenda baba yake. Hataki kuona baba yake anaumizwa na jambo lolote lile. Tujifunze kanisa kwamba kila mmoja kwa namna anavyoweza. Ninajua huko mahali hapa kuna mambo mazuri unatamani uyafanye kwa ajili ya baba yako wa kiroho, lakini kulingana na uwezo wa kiuchumi huwezi kufanya. Lakini sikia nikuambie, pamoja na kwamba huwezi kufanya leo, jambo hilo lisiondoke ndani ya moyo wako. Ingia kwenye maombi, mwambie Bwana, amesema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo Mungu anaweza akamleta mtu kwa ajili ya jambo lile aje kulifanya. Kwa hiyo wewe uliyekaa kuomba na yule aliyefanya, mbele za Mungu nyote mko sawa. Haleluya. Lakini kama Unaweza ukajiona kwamba kiuchumi wewe huwezi, alafu hata kuomba huombi. Hapana, mwana wa Mungu. Halo, tuko pamoja eh? Tabia inayofuata, tabia inayofuata ya mtoto wa kiroho, hufurahia mafanikio ya baba yake wa kiroho. Anafurahia mafanikio ya baba yake wa kiroho, mafanikio ya kimwili na mafanikio ya kiroho pia. Leo kumekuwa na shida katika mioyo ya baadhi ya watu. Kuna watoto ambao yumo kanisani lakini anatamani maisha ya baba wa kiroho yao ya kumuhitaji yeye, ya kuombaomba kwake.
Kweli kabisa.
Tuko pamoja kanisa? Yaani baba wa kiroho anapokuja kumuombaomba, kumpigia magoti, kumpigia simu, bwana na hiki na hiki, anajisikia mimi ndio mimi. Kwa hiyo mtu huyu kama baba wa kiroho anafanikiwa, hatajisikia vizuri. Kwa sababu gani? Hatomjia tena. Sasa tabia ya mtoto wa kiroho anayempenda baba yake ni yule ambaye anafurahia mafanikio ya baba yake wa kiroho. Baba wa kiroho anapofanikiwa, alikuwa hana kiwanja, amepata kiwanja, yeye anamtukuza Mungu bila unafiki ndani ya moyo wake. Anasema Bwana ni mwema, baba yangu amepata kiwanja, baba yangu amepata nyumba, baba yangu siku hizi anapendeza, baba yangu amepata usafiri. Anasema Bwana tenda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Lakini asiyempenda baba yake ndiye yule ambaye akiona baba yake anapendeza, amna, tumeanza kuliwa sadaka zetu. Mimi naomba kwanza tuwe tunapata mahesabu, maana kuna mambo siyaelewi elewi hapa. Haelewi nini? Kupendeza kwa baba yake wa kiroho. Anasema amezipata pata wapi? Miba inaanza kuinuka ndani ya kanisa, watu wanaanza kumuinukia kwamba kwa nini imekuwa hivi, anapata wapi? Na si kuinuka tu kwa kupinga, lakini mpaka mapinduzi yanaanza. Mambo yasiyokuwepo yanaanza kuinuka juu ya baba yao wa kiroho. Na ndio maana kesi leo zimekuwa nyingi kwa baba wa kiroho na washirika wake. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuta mchungaji na washirika kuna kesi, alikula hela yetu, lakini ikifuatiliwa mahesabu na nini, baba wa watu wajala hela. Kumbe kuna mtu kainuliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yake, ndio maana anapendeza, ndio maana leo yuko hivi, ndio maana anakula vizuri, ndio maana alinunua na kiwanja. Sasa wao kwa sababu hawajui, wanamuinukia baba yao wa kiroho. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, kama unataka kuiona mbingu, kama unatamani kwenda mbinguni, achana na mpako mafuta wa Bwana. Achana naye. Haleluya. Hata kama unaona mambo yanayoendelea si mazuri, wewe usimnyoshe kidole, lakini ingia kwa mwajiri wake aliyemweka hapo. Ingia kwenye magoti, mwambie Bwana, huyu uliyemweka kinachoendelea hatuelewi. Bwana, fanya kile ambacho, sema naye. Wewe mwambie Mungu, sio wewe kushughulika naye, kwa sababu sio wewe uliyemweka hapo. Unataka uanze kupambana naye. Mimi nataka tu atuambie, tumuite kwenye kikao. Nikashangaa kanisa moja wakamwita mchungaji wao kwenye kikao, tuambie kabisa hili limekaa aje. Tena wanaongea kwa dharau kabisa.
Mchungaji wa watu wakaanza kumbembeleza, jamani, sio hivyo, unajua nini nani. Mimi yaani ukinijua kwa staili hiyo, kwambia haina shida. Najua tu unataka uchungaji, ingia hapo kaa. Basi. Wewe unachotaka ni uchungaji, maana umeona labda kuna mafungu ya 10. Na hasa wale wanaogusagusa shekeli hapa tukitoa hapa hapa kwenye vile vyombo vile, ameshajua kabisa mafungu ya 10 huwa ni ngapi. Yaani mchungaji wetu kila mwezi zinaingia kabisa 500,000, zinaingia milioni 5, zinaingia 700,000. Amna bwana, kwani yeye ni nani kila siku apewe yeye tu? Kama na unataka sianzishe la kwako, upewe uzipate. Kama unaona ni rahisi, anzisha na wewe. Acha kumuinukia, simama na wewe anza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utakiona cha moto. Hawa washirika unaowaona hapa, usifikirie tu wanakuja kuja hivi hivi, mwana wa Mungu. Wanagharamiwa gharama kubwa. Usifikirie tu kwa sababu unahubiri, kwa sababu na mimi nikianza tu, kwa sababu nina uwezo, nitanunua na vyombo, nikipiga mziki, nitawalipa wanamziki watakuja. Acha na jambo hilo. Nasikia nikwambie, hata wakija unaweza usiwachunge.
Amen.
Watakuja kweli, lakini wewe na wao hamuelewani. Kesi kila leo. Achana naye. Haleluya. Achana naye. Mtoto anayempenda baba yake wa kiroho ufurahia yale mafanikio. Tufurahie wana wa Mungu. Acha nikwambie hivi, unajisikiaje wewe unaposikia mtu mmoja anasema hasiye kufahamu kabisa mtu huyo, yaani hakufahamu wewe kama unasali kanisa fulani, alafu anasema kwamba mchungaji fulani bwana, kumbe yule mchungaji anayesemwa ndio mchungaji wako, yeye hakujui kabisa. Yaani mchungaji fulani bwana yuko vizuri sana, yaani ukimuona hata kanisa lake hata nini, yule mchungaji ase yule anamtumikia Mungu. Wewe unajisikiaje pale ulipo? Jisikia vizuri. Yaani unaweza ukajitambulisha hata kabla hujaambiwa jitambulishe. Unajua na mimi ndio ninaposali pale. Hujaulizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukisikia anasemwa vibaya, hata kama ulikuwa huwezi kujitambulisha, hata kama ulikuwa uko pale utataka utoke muda huo huo. Tujitahidi wana wa Mungu kwa ajili ya kufurahia mafanikio ya baba zetu wa kiroho. Baba zetu wa kiroho wanapofanikiwa, watoto hawawezi kuhangaika. Labda wewe baba wa kiroho mwenye roho mbaya. Sikia, leo unaweza ukaenda hospitali umelazwa, baba wa kiroho atakuja kukuona. Kama tulivyojifunza unagawana, atakuombea. Lakini anapotoka pale hakuachi mikono mitupu. Anaingiza mkono mfukoni, kama ni 50,000 anakuachia, ikusaidie kwa matumizi madogo madogo hapo. Lakini anapokuja nyumbani tena bado anaweka hela kwenye simu, unaendeleaje mwanangu? Leo kuna watu wanalaumu baba zao wa kiroho hawana upendo, nilipata shida sikumuona. Mambo mengine yanatengenezwa. Haleluya. Tengeneza mazingira ili na yeye afanye kwa nafasi yake. Sasa wewe fungu la 10 utoaji, sadaka ndio migogoro kwako, michango ndio tunakufukuza, halafu umepata shida unataka umuone. Kweli ni jukumu lake na wewe jukumu lako. Halafu unasahau la kwako, unaanza yani kabisa wachungaji wa siku hizi wanapendelea, ukiwa na hela kanisani ndo anakupenda. Acha twende taratibu. Biblia inasema hivi, nawapenda wale wanipendao. Yesu anasema hivi, penda adui yako, si ndio eh? Lakini katika maisha yetu ya ubinadamu, unajua pamoja tuko rohoni, lakini ubinadamu hauondoki, bado tunao. Sawa jamani? Katika maisha ya ubinadamu wengi, 99% 1% ndio inampenda mtu asiyempenda. Lakini wengi kama huonyeshi upendo kwake, naye atakuwa mbali na wewe tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama yangu aliniambia, mama, nimetekeleza ushauri wako ulioniagiza Mwanza. Wewe unasahau. Aliniambia hivi. Tena alikuwa Mwanza, ametoka Mwanza mwezi wa tarehe 1, si tarehe 1 mwezi wa 10. Aliniambia, baba, unapenda sana umoja, ushirika na wachungaji. Lakini angalia yule utakayeweza kutembea naye ndio utembee naye. Asiyetaka atembee na wewe basi. Na mimi nimefanya hivyo, natembea na wale ambao pamoja na mimi. Haleluya. Nini namaanisha? Lazima kila mmoja atembee na baba yake wa kiroho, na baba yake wa kiroho atatembea na yeye. Acha tuangalie kipengele kingine, namna ya kushikamana na baba wa kiroho. Tunashikamana naye kwa namna gani? Kuna watoto leo au Wakristo wamo kanisani lakini hawashikamani na baba zao wa kiroho. Yaani yumo kanisani lakini yeye na baba yake wa kiroho ni kama mtu na mkwe wake, mtu na mkwe. Japokuwa desturi zetu za makabila ziko tofauti, lakini kuna makabila mkwe huwezi kukaa naye hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna Wasukuma hapa, Wasukuma. Kuna Wasukuma. Wasukuma napenda sana asili yao ya wakwe. Binti aliyeolewa Usukumani, yeye na baba yake mkwe, baba yake mkwe akimuita atapigia magoti huko na anakalia huko aambiwe alichoitiwa. Lakini makabila mengine anaweza akaja akakusimamia, unasemaje baba? Hiyo hatuwezi kuingilia sana. Lakini tunachojifunza hapa ni kwamba namna ambavyo mshirika anatakiwa kuwa na baba yake wa kiroho, namna ya kushikamana naye. Kuna watu wako kanisani lakini hawajashikamana na baba zao wa kiroho, na hii imewafanya kuwa kama na mipaka mingi, kuwa na umbali naye kwa sababu hajataka kushikamana naye. Kuna binti mmoja tulikuwa tunasali naye, yani nilikuwa napata shida hata mkimaliza ibada sema amen, mlangoni ameenda ametoka. Sasa huyu huwa salimiani hata na watu, huwa haongei hata na watu, ana shida gani? Ukimpigia simu unaendeleaje? Salama. Umeshatoka kazi? Ndio. Yani hasemi neno lolote ambalo litakusababisha wewe uendelee na mazungumzo. Na wewe unatafuta ule ukaribu wa kumsogeza hata kimawasiliano muwe pamoja. Maana nikikusogeza utakuwa mwepesi kuniambia hata jambo lililomo ndani ya moyo wako. Sasa mshirika na baba yake wa kiroho wanatakiwa kuishi kama marafiki ndani ya kanisa, urafiki ambao unakuwa na heshima ndani yake. Haleluya. Hey, mnakuwa marafiki lakini mmeheshimiana. Wakati wa kutania mtatania, lakini wakati ambao sio wa utani ni kazi. Hata tuangalie sasa namna ya kushikamana na baba wa kiroho. Jambo la kwanza ni kumtaarifu kwamba unampenda.
Oh yes.
Haleluya. Lazima umwambie baba nakupenda. Unapomwambia nakupenda, unashikamana naye. Anaposikia hilo neno mwanangu ananipenda, umetengeneza kitu ndani ya moyo wake. Umetengeneza wewe akuweke ndani ya moyo. Kama ulikuwa hujawahi kumwambia Nakupenda. Ukitoka hapa, kama yuko hapa baada ya ibada, mwambie baba nakupenda. Haleluya. Sasa mwingine mchungaji, unajua nikimwambia ananipenda atanifikiriaje? Ah, wewe una mengine wewe. Wewe utakuwa na mengine. Lazima ajue, umtamkie kwa kinywa chako, baba nakupenda. Wachungaji tunapoambiwa jambo hilo tunajisikia vizuri. Ninafunguka kwako, ninakuweka ndani ya moyo wangu. Hata ninapokuwa kwenye maombi sitokusahau kwa sababu ya lile neno nakupenda. Sasa umekaga tu na baba yako wa kiroho, tumkikutana, Bwana Yesu asifiwe, amina, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri baba, tupo tu, maisha ndio hivyo hivyo, tunang'ang'ana. Kesho tena Bwana Yesu asifiwe, amina baba, mnaendeleaje? Baba, si tupo tu, lakini acha kabisa, mambo magumu. Mwambie baba nakupenda. Haleluya. Hakuna mtu asiyependa kuambiwa neno hilo, na yoyote anayeambiwa neno hilo moyo wake hujisikia vizuri. Haleluya. Wakorinto wa pili, tuone pale. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura yake ya 2 na mstari wa 3. Niombe mtu mmoja anatusomea ili twende haraka kidogo. Waraka wa pili kwa Wakorinto ile sura yake ya 2 na mstari wa 3.
Nitasoma.
Ndio.
Nami naliwaandikia neno lilo hilo, ili nijapo nisitiwe huzuni na wale ambao walinipasa kuwafurahia, nikiwatumaini ninyi nyote kwamba furaha yangu ni yenu nyote pia.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba furaha yangu, furaha niliyo nayo ndani ya moyo wangu ni kwa ajili yenu ninyi. Huyu ni baba wa kiroho. Kwa hiyo mababa wa kiroho wanayo furaha kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo unapomtamkia baba nakupenda, umeongeza furaha ndani ya moyo. Lakini unapokuwa mbali na yeye, hata ile furaha ambayo ilikuwa ndani yake kwa ajili yako unaipunguza. Bwana Yesu atusaidie. Ulishamwambia babako wa kiroho unampenda? Paka baba wa kiroho anajiuliza, hivi fulani kweli? Mimi simuelewi. Yaani simuelewi fulani fulani. Naomba ndani ya huyo fulani wewe usiwemo. Akuelewe. Haleluya. Jambo la pili, tumeona kwamba kumwambia na kupenda ni moja kushikamana naye. Lakini jambo la pili, namna kushikamana na baba wa kiroho, mshirikishe mambo yako mara kwa mara. Mshirikishe mambo yako mara kwa mara. Unajua, ukinishirikisha mambo yako mara kwa mara, kwanza nitaona unanithamini, lakini pia utajua na mimi mawazo yangu kwako, ninakuwazia nini wewe. Lakini usiponishirikisha, na mimi nitabaki kama nilivyo tu. Yale yaliyomo ndani yangu yatabaki hivyo hivyo ndani yangu. Kwa hiyo tunapoficha mambo hatushikamani nao, lakini tunapowaambia mambo yetu mara kwa mara, baba niombee, baba nina mipango fulani, baba najisikia msukumo fulani, baba. Jamani, mtoto kwa baba hakui. Tuko pamoja? Hakui. Kwa hiyo unaposema baba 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 baba, hatauona usumbufu kwamba unamsumbua, maana ni jukumu lako wewe kumwambia baba. Haleluya kanisa, tuko pamoja. Mshirikishe mambo yako mara kwa mara. Sikia, faida ya wewe Mshirikisha, kuna ushauri katika yale unayomshirikisha. Faida ya pili, maombi kwa yale unayomshirikisha. Faida ya tatu ni yeye kufunguka ili na wewe yajue mawazo yake kwa ajili ya hilo ambalo umemshirikisha. Sasa usipomshirikisha haya yote hutoyajua kwake. Maombi juu ya jambo hilo hutoyapata. Mwana wa Mungu, hata kama unahitaji kuolewa, mwambie baba, mimi nahitaji niolewe. Umri umeenda huu, nahitaji nipate mume. Kwani kuna dhambi mtu kuolewa? Sasa mwingine anaona kama akisema hivyo amesema jambo baya sana la kipagani pagani. Hakuna upagani. Mwambie baba, na nafikiria kuanza biashara fulani. Baba, kuna changamoto fulani kazini kwangu. Baba, kuna hiki na hiki. Unapomshirikisha mambo yako mara kwa mara, unashikamana naye. Kuna washirika leo siku tatu zinapita hajawasiliana na mchungaji wake, hata kumpigia simu. Hajui anawaza nini mchungaji, hajui mchungaji yuko wapi, hajui mchungaji anaendeleaje, na wewe unajisikia tu amani. Hapana, mawasiliano yanadumisha uhusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura yake ya 6 na mstari wa 6. Wagalatia 6:6. Tuone pale nasemaje. Wagalatia 6:6.
Wagalatia 6:6.
Ndiyo.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Hapa tumejifunza kwamba mshirikishe mambo yako mara kwa mara. Wagalatia nasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake mambo, anasema katika mema yote.
Katika
Biblia inaposema katika mema yote, si katika mabaya umshirikishe. Utanielewa tu. Naona kama nataka kuchanganya kidogo, lakini utanielewa. Nahisi Biblia ingesema vizuri kwamba hamshirikishe katika mambo yote, lakini haikwenda hivyo katika mambo yote, imesema katika mema yote amshirikishe. Kwa nini Biblia isiseme amshirikishe katika mambo yote? Ni kwa sababu yale yaliyo mabaya mwanafunzi au mshirika hafundishwi kumshirikisha baba yake. Yakitokea moja kwa moja anamwambia. Sasa kwa huo ugumu uliopo wa mema, hapo ndo kuna shida, na ndio maana Biblia imesema katika mema yote. Wengi katika mema hawashirikishi. Yaani tunaposema mema, mfano leo una mpango wa kujenga, unakusanya kidogo kidogo ujenge, ni mema, si ndio jamani? Sasa unasema kanisani pale kuna mambo yanaendelea, nahitaji fedha kabisa pale. Nikimshirikisha tu mchungaji ataniambia kwenye zile fedha zangu tutoe kidogo kwa ajili ya pale. Hamna, simwambii. Nikimwambia mchungaji kwamba akaunti yangu ina milioni 10 na milioni 70, hatakuwa ananiangalia mimi kila mchango anasikiliza mimi nasemaje. Simwambii. Lakini tunaona kushikamana na baba wa kiroho, lazima umshirikishe mambo yako yote mara kwa mara.
Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mtumishi katika mema yote. Kwenye mema ndo kuna shida hapo. Wengi hawashirikishi baba zao wa kiroho mema wanayoyapata. Mchungaji anaona tayari kitu kimetokea. Hivi ulikuwa unajenga, kwani mchungaji hukujua? Ni siku nyingi, ningejua ningeambiwa na nani? Yaani mchungaji kabisa ulikuwa hujui. Alafu anasema kwa ujasiri, ulikuwa hujui. Kwani uliniambia? Nitajua wapi? Wengi wanaogopa kuwashirikisha mema kwa sababu wanaona kama wataombwa yale mema yao. Wanaona kama mchungaji hatawaangalia, hatawategemea wao. Sikia nikwambie, mchungaji yeyote ambaye anamtegemea mshirika na yeye amesahau wajibu wake. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, hata kama uko mahali hapa, usidhani kwamba baba yako wa kiroho ndani ya kanisa anakutegemea wewe. Hakutegemei. Na ukitaka kuamini hilo, hama. Alafu uje tuangalie ndani ya miaka 2. Ukitaka kuamini hilo, kufa kwanza miezi 6, alafu ufufuke. Utatuona tunaendeleaje. Kwa hiyo tuwashirikishe, hawatatutegemea. Ni wewe hiari yako kufanya au kutokufanya. Ndio maana Biblia inasema hamshirikishe katika mema yote. Watoto wengi wa kiroho hawashirikishi baba zao wa kiroho katika mema, wanawashirikisha tu mabaya, hata kama ni saa 8 ya usiku. Hata mtu ajiongezi kwamba mchungaji amelala na mke wake na mme wake, wakati huu sasa wanaota au wako kwenye maombi, yeye ni simu, baba. Jamani, usiku wa manane huu acha nipumzike. Lakini kwa sababu kuna mabaya yamempata, yamkini ni ugonjwa, lazima apige simu. Lakini hiyo saa 8 ya usiku, kama angepata milioni 5 asingepiga simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwashirikishe katika mema yote. Yale mema ambayo Mungu anatubariki, tuwashirikishe watumishi wa Bwana. Mwambie tu, si kwamba unampa, we mwambie. Nashukuru mmoja alikuwa anasema mambo fulani mazuri kweli. Mwambie tu, baba, nimepata mchumba. Mchungaji anakuja kujua kwamba fulani alikuwa na mchumba, anakuja kutolewa kushika uchumba. Na kumbe ulikuwa na mchumba. Baba, siku nyingi tu bado nasoma nilikuwa naye. Yaani tokea unasoma mpaka muda huu ulikuwa naye, mimi sijui kabisa. Alafu nasema, unajua wewe ndio baba yangu wa kiroho. Sema tu nilijisahau sahau tu. Haya. Tuangalie jambo la tatu. Namna ya kushikamana na baba wa kiroho. Muombee ili aendelee kukulea na kukuimarisha. Muombee baba yako wa kiroho ili aendelee kukulea katika mapenzi ya Mungu na kukuimarisha. Mara nyingi watoto wengi hawaombei baba zao wa kiroho. Hawaombei kabisa. Wao ndo wanataka kuombewa tu, lakini si kuwaombea baba wa kiroho. Sikia nikwambie jambo hili. Mababa wa kiroho ni wanadamu kama wewe. Wana mwili kama wako, wana mahitaji kama yako. Ni neema ya Mungu ambayo ameachilia kwao, mafuta yale ambayo Mungu ameachilia kwao, ndio maana unaweza ukaona tofauti, lakini bado ni wanadamu kama wewe. Wanahitaji kuombewa. Wanapita kwenye changamoto ngumu, wanapita kwenye mapito ambayo kibinadamu yanakatisha tamaa. Nani atawatoa hapo? Ni wewe mtoto, ni wewe kanisa, kumwombea baba wa kiroho kwamba Baba Mungu msaidie baba yangu wa kiroho, Mungu mtie nguvu, mpe ufunuo, Bwana mpe maono kwa ajili ya kazi yako, mlinde na familia yake. Unamwombea, unatenga muda rasmi kwa ajili ya kumwombea baba wa kiroho. Mbona wao wanatenga Unajisikiaje wewe unapokuwa una changamoto alafu baba yako wa kiroho hakuombei? Utajisikia vibaya. Yaani kabisa anajua ninachokipitia, lakini ameamua tu kukaa, haniombei. Tunatakiwa tuwaombee. Leo Mchungaji Shabani, naweza nikawa niko vizuri na Mungu, ninakufundisha mafundisho mazuri kabisa, lakini usisahau mimi ni binadamu, lolote laweza kutokea. Shetani ananiingilia, akiniingilia anaanza kunitumia bila mimi hata kujielewa. Ninaanza kufundisha vitu ambavyo havipo kabisa, na kwa sababu hamniombei, mimi najiona niko sahihi tu, naendelea tu. Na niye nasema baba siku hizi amekuwa na upako kabisa, baba siku hizi Bwana anamtumia. Kumbe hakuna cha kutumiwa na Bwana. Tuwabebe katika maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, tutenge muda wa kuwaombea ili waendelee kutulea katika mapenzi ya Mungu. Mambo mengine tutakuwa tunayalaumu yale ambayo tunayaona katika maisha yao, lakini kumbe yamesababishwa na kutokubebwa katika maombi. Sasa namna ya kushikamana na baba wa kiroho ni kumwombea ili endelee kukulea na kukuimarisha. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 25. Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25. Ndugu, tuombeeni. Amen.
Ndugu tuombeeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa ni watumishi wa Mungu, nao kumbe wanahitaji kuombewa. Ndugu tuombeeni. Kwa nini anahitaji maombi? Maana yapo mambo ambayo yanaweza yakamtokea, yanaweza kuinuka ndani yake. Leo unaposema mchungaji wako ana hekima, ana maarifa, anafundisha vizuri, anakulea vizuri, mwana wa Mungu, hebu muombee aendelee kuishi hivyo hivyo. Bwana aendelee kuachilia mafuta juu yake zaidi. Wewe usifurahii tu kile ambacho unaona kinachoendelea leo. Usifurahii jinsi anavyokufundisha tu. Usifurahii jinsi anavyokulea tu. Hayo malezi yanaweza yakaisha leo, yanaweza yakapotea ukayatafuta na ukabaki unasema jamani, hivi kweli mchungaji amekuwa hivi? Sikutegemea. Hukutegemea nini? Ulimuombea? Tuwaombee. Unapomwombea unashikamana naye. Unapomwombea yeye, Mungu anaendelea kuachilia mafuta ya kukulea vizuri. Lakini si hivyo tu, bado Mungu na wewe anakubariki kwa sababu umemwombea mtumishi wake, kwa sababu umemtegemeza katika maombi. Haleluya! Kwa hiyo tuwaombee ili tuendelee kushikamana nao. Jambo la nne, namna ya kushikamana na baba wa kiroho. Aha. Msifie mara kwa mara alipo au asipokuwepo. Msifu mara kwa mara anapokuwepo au anapokuwa hayupo. Msifu baba yako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomsifu baba wa kiroho, hata kama hayupo, usidhani kwamba hiyo taarifa hatoipata. Atajua tu ulikuwa unamsifu mahali fulani ulipokuwa. Na ukimsema vibaya atajua tu, hata kama si kwa haraka sana, lakini atakuja kujua kwamba ulikuwa unamsema vibaya. Sasa kushikamana na baba wa kiroho ni kumsifu. Jamani, sifa. Mchungaji Catherine, hebu pita tuambie habari za sifa. Huyu atuwekee vizuri hapo habari ya sifa. Naposema habari ya sifa, Akisema kumsifu Mungu ni ile ile sifa kama Mungu anavyotaka kusifiwa, hata mababa wa kiroho, hata wewe unataka usifiwe pia. Hebu pita hapo tuambie habari za sifa. Huyu anajua vizuri kuliko hata mimi. Anaweza akasema vizuri sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hii ni timu. Hii ni timu. Kesho unaweza kuona mchungaji Shabani asisimame hapa akasimama. Basi. Hebu tuambie habari ya sifa. Sifa. Kwamba msifie baba yako wa kiroho alipo, wakati yupo au wakati hayupo. Hebu tuambie sifa, hata kama ni kumsifu Mungu, namna gani anajisikiaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Baba amezungumza habari ya sifa. Tunaona kabisa jinsi ambavyo sifa ina nguvu. Mtu akija kwako akaamua kuongea na wewe maneno mazuri, akaanza kukusifia, akakwambia yani wewe ni mzuri, wewe una roho nzuri, wewe una tabia nzuri, wewe ni mtoaji, unasaidia watu. Vile anavyokwambia mambo mazuri, moyo wako unafurahi. Moyo ukifurahi, huyo mtu unatamani kuwa karibu naye. Na ukiwa karibu naye unatamani kumpa cha kwako, kwa sababu unagundua huyu mtu ananisifia, ananisema vizuri. Kwa hiyo moyo wako unafunguka automatically. Hawezi kutumia nguvu katika kitu anachokihitaji. Yaani unajikuta wewe mwenyewe tu umempa chochote anachotaka. Kwa habari ya sifa ya kumsifia hata mume wako ndani ya nyumba au mke wako, mara nyingi tunajikuta tunapambana sana na tunatumia nguvu kubwa sana hata katika ndoa, lakini ni vitu vidogo tu ambavyo vinaweza kutusaidia hata kwenye mahusiano ya kawaida tu kuimarisha. Huwezi ukakaa na mke wako ukamsifia vizuri wakati unaona kabisa amekosea, afu unamwita unamwambia, mama, Mungu akubariki, kwa kweli wewe ni mtu mzuri, wewe ni mama mzuri, ni mama unayeangalia watoto wangu, ni mama unayenitunza. Hata kama ukikosea mama, kwa kweli unakosea kwa sababu wewe ni mwanadamu, lazima ukosee, ila una mambo mengi mazuri kuliko mabaya. Haya maneno yakisikiwa kwenye masikio ya mke wako, yani anajikuta yeye mwenyewe anajisikia vibaya kwamba kwa nini nimemkosea huyu baba? Kwa nini? Kwa sababu jinsi unavyomsifia na kukaa naye na kuzungumza naye, moyo wake unasikia amani, anaona yupo salama kuwa na wewe. Kwa hiyo mume wako na yeye ukiongea naye ukamwambia yani wewe ni baba mzuri, na wakati huo amekosea labda jambo fulani hajafanya vizuri, unamwambia yani wewe ni baba mzuri, wewe ni baba bora kwenye hii familia. Yani nafurahia kuwa na familia kama hii, nafurahia kwamba wewe ni mume wangu, mume wangu nakupenda. Vile unavyopeleka sifa kule mwanaume, kwa kawaida wanaume wanapendaga kusema wana tabia kama Mungu. Mwanaume ana tabia kama Mungu, kwa sababu Mungu anapenda sifa na Mungu hapendi mtu yote achukue madaraka yake, hapendi mtu yote achukue nafasi yake. Ndio maana hata shetani alipoonyesha dalili tu za kuchukua, kutaka yani angalau na yeye aabudiwe, haraka sana alishushwa chini. Kwa nini? Mungu anataka kubaki kuwa Mungu. Ndivyo ilivyo kwa mwanaume. Atakapokugundua kwamba wewe unataka kuchukua nafasi yake kwa namna yoyote, haraka sana anaweza akakukimbia au akawa na wewe ndani, lakini analea tu watoto, moyo wake hauko kwako, kwa sababu anahisi kama vile kwako sio salama, anahisi kama vile hana amani akiwa na wewe. Haleluya! Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukavirekebisha wana wa Mungu, tukajitahidi, ingawa sio rahisi mtu akiwa amekukosea wakati mwingine kumsifia, lakini msifie kwa sababu hawezi kuwa na mabaya tu, yapo mazuri. Tafuta yale mazuri, ongea naye. Kwa yale mazuri yanamsababisha tabia nyingine hizi ajishtukie hata yeye mwenyewe, anaona hapana, jamani, ametambua nafasi yake. Kama ni mwanamke amekaa kwenye nafasi, Neno nakupenda, na huyu ni mwanamke, unaanza kurusha maneno, unamwataki na yeye anasikia kuchanganyikiwa, mbona hii message huyu mtu sio wa kwangu, ameongea tu neno la kawaida. Vile unavyorusha maneno na kumshambulia, unamvuruga zaidi na yeye. Lakini kama ungempokea ukamwambia mume wangu karibu, pole, nakupenda sana, message imeingia. Ah baba, kuna message imeingia hapa.
Ndio.
Ukiangalia ile message ulitakiwa upaniki, hujapaniki.
Mm.
Yeye ndo anachanganyikiwa. Jamani huyu mama, unampa kukupenda zaidi.
Mm.
Kwa hata Mungu wetu ndivyo anavyopenda.
Yes.
Wakati wa kumwabudu Mungu na kusifu ndio tunakuwa na mahusiano na Mungu.
Mm.
Ni wakati wa kuwa makini sana wapendwa, sio wakati wa burudani. Wakati wa kumwimbia Mungu ni wakati wa kujiachia kwake.
Ndio.
Ndio wakati wa mahusiano, kama unavyoweza kukaa na mchumba wako.
Mm.
Mchumba ukiwa chati naye, akichelewa kujibu kidogo anakuambia mbona unachelewa kujibu? Kwa sababu anataka message ikienda I love you, I love you tu. Unafanya nini sasa hivi? Nafanya kitu fulani.
Mm.
Uko wapi sasa hivi? Umekula? Hata kama hajakutumia hela ya kula na kuuliza umekula.
Ndio.
Sasa wewe mtu mzima sasa kwa unatakiwa uambiwe kula. Ukisikia njaa si unakula.
Mm.
Lakini yale mahusiano ya wewe na mchumba wako, wewe na mume wako, Mungu anataka mahusiano hayo ya karibu kwa njia ya kumwabudu na kumsifu.
Mm. Ndio. Mm.
Tunapokuwa kanisani, hata nyumbani, yawe ndio maisha yetu ya kila siku.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ukifika wakati wa kumsifu Mungu na kumwabudu, yani achia kila kitu, ondoa mawazo yote, ni wewe na Mungu sahihi, kama unavyokaa na mke wako na mchumba wako na rafiki yako wa karibu, nasema Baba, niko hapa, mimi sina kitu cha kukupa zaidi ya kukuimbia, angalau nipige kelele tu mbele zako, e Bwana, angalau tu unione, mimi sina mwingine Jehova.
Ndio. Jamani, piga makofi kwa ajili yake.
Baba, niko hapa kwa ajili yako, fanya unachotaka kwenye maisha yangu.
Ndio.
Unapofanya hivyo, kuna vitu utavipokea hata bila kutumia nguvu.
Kweli kabisa.
Kuna vitu tunatakiwa tuvipokee kwa baba zetu wa kiroho na kwa waume zetu bila kutumia nguvu.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Vile tutakavyowapa nafasi, vile tutakavyowaheshimu.
Yes. Mm.
Huwezi kumheshimu mwanaume alafu akakunyima vitu vyake.
Kabisa.
Awe baba wa kiroho, awe mume wako.
Mm.
Ukionyesha heshima, mwanaume anachanganyikiwa.
Mm-hmm.
Nimfanyie nini huyu? Yaani anataka, anaona umemweka kwenye nafasi yake. Yaani anaona umemweka kwenye nafasi yake. Yeye anachopambana sasa, yeye akupe kitu. Yaani mwanaume wewe ukimpa heshima, yeye anapambana sasa akuwezeshe.
Ndio.
Hapo ndipo tunapopishana.
Mm.
Kwa hiyo tukimwezea mwanaume tutamwezea Mungu. Haleluya! Kwa sababu Mungu anataka utii na mwanaume anataka utii.
Amen. Ni kweli
Mungu hataki kulalamika na mwanaume hapendi mtu wa kumlalamikia. Ndio maana unaona wanaume kila siku wanakimbia nyumba.
kabisa. Mm.
Tunawalalamikia wao, vichwa vyao haviko tayari kubeba malalamikio hata kama amekosea.
Mm-hmm. Mm.
Wenyewe wanataka timing. Yaani unaenda kwa timing, unamwangalia, unamsoma, unamwambia lakini baba, jambo fulani naona kama haliko sawa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini ile kumvamia, yaani anakimbia ndani, anasikia kuchanganyikiwa, hapa sio salama, jamani, hapa sio salama.
Mm.
Kwa hiyo tukiweza kukaa na waume zetu vizuri, tukiweza kukaa na baba zetu wa kiroho vizuri na mama zetu wa kiroho, kwa sababu anaweza akawa ni mwanamke.
Ndio. Ndio. Eh.
Unamwona mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Furaha ni mwanamke, lakini katika ulimwengu wa roho anapokuwa mama wa kiroho anakuwa na roho ya ubaba, yaani ule moyo, ule utu wa ndani anapewa kubeba.
Mm. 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 Mm.
Kwa nisipoonyesha heshima kwake, kuna vitu naweza nikavikosa vya rohoni na hata vya mwilini.
Amen. Mm. Mm. Ndio.
Akihisi na muheshimu, atanivuta karibu.
Mm. Hallelujah.
Unajua yeye ndo aliyeniunganisha na mchungaji wa Mwanza. Asingeniunganisha kama nisingemheshimu.
Mm.
Ningesema ni mwanamke mwenzangu tu, alafu ni rafiki yangu, tumefanya naye biashara au balaa, tumefanya naye biashara.
Mm.
Lakini inapokuja kwenye nafasi, mimi namtazama katika jicho lingine kabisa.
Mm.
Nikikaa hivi nampa heshima kama kiongozi wa kiroho.
Ndio.
Kuna vitu amenizidi, najifunza kwake. Mimi nina tabia najilazimisha kujifunza vitu kwa mtu na kumheshimu.
Mm. Mm.
Leo hii kaniunganisha na mtumishi wa Mungu, sijui kesho ataniunganisha na wa Ulaya. You never know. Haleluya. Kwa tujifunze kuheshimu watu, kuheshimiana sisi kwa sisi, kusifiana sisi kwa
Amen. Mm.
Si mmepona? Mimi nisingesema mambo ya ndoa. Na nyinyi mmepata ya kwenu hapo. Haleluya. Nisingeweza mimi kusema habari ya sifa kama alivyosema yeye. Hapana. Kuna kitu kingine ambacho mimi siwezi kusema, anaweza akasema mtu mwingine tena. Acha tuendelee. Tumeona jambo la nne, msifie mara kwa mara alipo au asipokuwepo. Tuangalie kipengele kingine ambacho tunakwenda kuhitimisha nacho kwa siku ya leo. Usitumie muda vibaya uliopewa kukaa na baba yako wa kiroho. Muda ambao Mungu amekupa kukaa naye usiutumie vibaya. Yaani muda ambao Mungu amekupa kukaa na mchungaji wako, kulelewa ndani ya kanisa hilo, usiutumie vibaya. Kuutumia vibaya ni namna gani? Ni pale ambapo hutaki kuelekezwa, hutaki kufundishwa. Ina maana huo muda ambao umepewa kukaa naye unautumia vibaya. Sasa usiutumie huo muda vibaya. Mungu anapokupeleka mahali analo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la wewe kuinuliwa zaidi au kujifunza zaidi. Mungu anapokuunganisha na mtu fulani analo kusudi. Huo muda ambao amekuunganisha na mtu usiutumie vibaya. Mungu anaweza akakuunganisha na mtu kibiashara. Usiutumie vibaya huo muda ambao amekuunganisha na mtu huyo. Muda ambao Mungu amekuleta akukutanishe na watumishi wa Mungu katika semina hii. Yamkini katika semina hii umemfahamu fulani, ulikuwa unamsikiaga tu, ulikuwa hujawahi kumsikia, lakini leo umemsikia. Mungu amekuunganisha naye. Huo muda wa wewe kufahamiana naye usiutumie vibaya, mwana wa Mungu. Mchungaji Furaha, hata kama Dar es Salaam hawakufahamu, sisi tutakutangaza tu. Tutakutangaza kwa namna tunavyoweza ndani ya Tanzania. Acha wengine wajitangaze, lakini wewe tutakutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ambao Mungu amenipa mimi kuwa na furaha, lazima niutumie vizuri kwa furaha. Maana ninajua kuna kitu ambacho amekiachilia kwake, ambacho Mungu anataka kije kwangu. Muda ambao Mungu ameniunganisha na Catherine, lazima niutumie vizuri. Sasa kuna watu wanatumia muda wao vibaya hata wa kuishi hapa duniani kwa maisha ya kawaida. Yaani kabisa wewe mwanaume mzima. Catherine amenihamisha. Hapo hapo. Mwanaume mzima kabisa, una familia, muda wa kutunza familia, wewe ndio unaenda kwenye ulevi. Fedha unayoipata baada ya kutunza watoto unapeleka kwa kahaba. Unatumia muda wako vibaya ambao umepewa na Bwana. Tutumie muda vizuri. Mama, leo umeolewa, una mume wako. Maisha unayoishi na mume wako unaishi naye kana kwamba si mume wako. Huo muda unautumia vibaya. Wapo wamama wanatamani kuwa na mume kama huyo. Utumie muda wa kuwa na huyo mume wako, ipo siku hautokuwa naye tena. Huyo baba wa kiroho ambaye Mungu amekupa leo, ipo siku hautokuwa naye. Haleluya! Sikia niwaambie wana wa Mungu, si kila rafiki utafika naye mwisho. Si kila rafiki utakayeenda naye mpaka mwisho, hakuna. Mungu anakupa rafiki, anakuunganisha na huyo akuvushe mahali fulani. Akikuvusha Mungu anamuondoa. Sasa leo kama Mungu amekupa baba wa kiroho, mtumie kweli kweli, msumbue kweli kweli, ni jukumu lake kukulea. Halo, tuko pamoja? Utumie baba, hebu nieleweshe hapa neno linasemaje? Nimesoma hapa sijaelewa. Baba niombee. Baba hebu niambie, mimi sijajua wito wangu. Baba hebu niambie, mbona najisikia hivi na hivi. Utumie muda ambao umepewa na Mungu kukaa na huyo baba wa kiroho. Usifikirie utaishi naye siku zote. Acha niwaambie hivi, hata wale mnaosali kwenye jengo hili, msidhani mtasali hapa miaka yote mpaka mnazeekea hapa. Msidhani mchungaji Samuel Muondoa. Haleluya. Sasa ninaposema kumuondoa watu wanafikiria atakufa. Nani amesema atakufa? Umesema vizuri. Akaenda Mwanza. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati ambao Mungu amekupa kuwa naye hapa, utumie huo muda vizuri. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho, sikia nikwambie mwana wa Mungu, kuna kitu ambacho kwa baba mwingine ambapo utaenda kulelewa hakipo, kipo hapa. Kwa hiyo natakiwa utumie huu muda ili ukipate, unapotoka hapa kwenda kule tayari unaenda nacho. Yule naye kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, na yeye anaongezea pale. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Acha tusome maandiko. Waraka wa pili kwa Timotheo. Timotheo wa pili sura yake ya 4 na mstari wa 7.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7.
Ndiyo.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo mimi tuacha niseme tu na ushamba wangu huu. Yaani nimeona andiko hili limetumika sana kwenye misiba mbalimbali, hata kwa walevi. Anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo gani umemaliza? Vita gani ulivyopiga wewe? Jamani, wakati mwingine unakuta watu wamechapisha t-shirt wameandika andiko hilo, lakini huyo ambaye amemaliza mwendo ameumalizaje? Tutoke huko sasa. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo kwa mwanae Timotheo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Akiwa na maana kwamba sasa mwanangu Timotheo, mimi ni baba yako wa kiroho, lakini muda wa kukaa na wewe umekwisha. Haleluya! Upo muda utafika, utakwisha wa kuwa na huyu baba yako wa kiroho ambaye uko naye leo. Sasa wakati ukiwa naye utumie vizuri, ili Bwana akutoe, ili Bwana aachilie alichokusudia ndani yako, uweze kukua zaidi, uweze kumtumikia zaidi. Yamkini Bwana amekukutanisha, amekuleta ulelewe hapo, ndipo mahali ambapo wewe unakwenda kuinukia na kuanza huduma, ndio mahali ambapo sasa kipawa chako au karama uliyo nayo inakwenda kuinuka juu. Wewe simama hapo, nyenyekea kwa Bwana na umwambie Bwana, ninakusubiri wewe. Haleluya. Utumie muda vizuri, acha kushangaa shangaa kanisani. Wewe upo tu, piga makofi. Jamani, kuna mchango wa hiki na hiki. Nitatoa. Lakini jamani, maisha na yenyewe haya. Mama fulani hivi wewe huwezi hata kupikia wageni. Baba, watoto wangu. Yaani kila kitu wewe huwezi, huwezi, huwezi. Unatumia muda wako vibaya. Mungu amekuleta kwa kusudi. Hebu utumie muda huo vizuri. Mwambie baba yako wa kiroho hata kile unachojisikia kwamba angeweza kunifundisha hiki, mwambie baba, ninatamani unifundishe jambo fulani. Nifundishe Bwana utoaji, nifundishe maombi, nifundishe kazi za Roho Mtakatifu. Utumie, upokee. Hebu tuwatumie, tuchukue vitu ambavyo Mungu anataka tuvipate kwao. Haleluya, haleluya. Hebu simama mahali ulipo sasa. Simama mahali ulipo. Mchungaji Catherine, utuongoze kwa wimbo wa kumwabudu Mungu. Natamani kila mmoja leo, hebu mwambie Bwana, tumeziona tabia, namna ya kushikamana na baba zetu wa kiroho, namna ya kutumia muda tuliopewa. Mwambie Bwana, nitie nguvu, Bwana niwezeshe, Bwana usinipungukie. Naye Mungu ni mwaminifu, hashindwi na jambo lolote lile, hashindwi huyu Mungu tunayemwabudu. Ninaomba kila mmoja atakwenda kumwambia Bwana jioni ya leo, asante Bwana. Tuongoze kwa wimbo wa kumwabudu Mungu.
Naweza kuhubiri kama yeye, nasikia Mungu kama yeye, naweza kuona kama yeye. Mimi nataka tuombe, tumwambie Mungu kama iko roho yoyote ndani yangu ambayo inasababisha kiburi kwako wewe Mungu na yule kiongozi ulioweka mbele yangu, e Bwana, ninaomba uiondoe. E Mungu, ninaomba uiondoe. Daudi akamwambia Yesu, chunguza ndani yangu Bwana, kama iko njia iletayo majuto, Baba ninaomba ukaiondoe. Chochote kile ambacho kinakuweka mbali na mtumishi wa Mungu, maana hicho kitu hakiko sahihi. Mungu amemleta kwenye maisha yako kwa kusudi, na kusudi kweli likiisha, Mungu eza atakuondoa wewe ama atamuondoa yule mtumishi aliye mbele yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Kweli mimi ni mwanadamu, kuna wakati nakosea, ninaomba unisamehe Bwana. Wakati mwingine nilinyoosha vidole vyangu kwa watumishi wako, na wewe umesema tusiwaguse. Nisamehe Bwana. Kuna wakati mwingine
Kanisa langu nataka umoja. Nasikia mbingu zinasema, kanisa langu nataka umoja. Kama vile Mungu tulivyo na umoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hicho ndo ninakitaka ndani ya kanisa. Nasikia mbingu zinasema tuombe umoja ndani ya kanisa. Sasa hivi Wakristo hatuna umoja. Sasa hivi kanisa hatuna umoja. Tunaabudu pamoja lakini tunasengenyana. Tunaabudu pamoja lakini tunasemana. Tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Hebu omba hiyo roho ya umoja ingie ndani ya kanisa. Hiyo roho ya umoja, roho ya Utatu Mtakatifu. Horamasakapa. Wewe kama ni mama unaweza kugaragara, garagara chini umsihi Bwana. Kama wewe ni mwanaume unaweza kulia, lia umsihi Bwana. Mwambie Mungu tunakuhitaji. Achilia hiyo roho ya umoja ndani ya kanisa. Achilia Bwana, achilia. Ni kweli tunaongea pamoja, lakini kila mmoja akienda, kila mmoja ana neno lake kwenye moyo. Mwambie Bwana fanya jambo. Mwambie Mungu fanya jambo kwetu. Achilia tena roho ya umoja. Achilia tena roho ya umoja. Achilia tena roho ya umoja ndani ya kanisa. Achilia tena roho ya umoja ndani ya kanisa. Hema sakamandara. Herika bosaka mandalama. Ikamashika mandara bosa. Ikamandara bosa ikamandorobo. Yana mashi amasaya kapo. Ikamandara bosaya. Ikamashika mandoro bosaya. Ikamandara bosa ikamandoro bosa. Ikamandoro bosa ikapa. Yana mashika mandoro bosa. Ikapa yakamandara bosa. Ina mashika mandoro bosa ikapa. Ikamandara bosaya. Nasikia ni wakati wa matengenezo. Nasikia ni wakati wa matengenezo. Tengeneza na baba yako wa mbinguni. Tengeneza naye. Tengeneza naye. Rika masaya kamandara bosa. Mama mama. Ikamashika mandorobosa. Inamashika mandorobosa. Ikamandorobosa ikamandarabo. E Bwana rimasa, tuko mbele zako Yesu. Tuko mbele zako Bwana. Tunakuhitaji Mungu. Tunakuhitaji Bwana mabwana. Tunakuhitaji Mungu mwenye uwezo. Tunahitaji ule umoja wako Bwana. Tunahitaji mtembeo wako Yesu. Tunahitaji neema yako tena. Tunahitaji neema yako tena Bwana. Neema ya kutembea na wewe tena Yesu. Neema ya kutembea na wapakwa mafuta wako Bwana. Neema ya kujua Baba namna ya kutembea nao. Neema Yesu, tunasihi Yehova. Rika masaya kamandorobosa. Ikamashika mandorobosa ikamandarabo. Ikamashika mandorobosa ika. Ikamandarabosa ikamandiribosi. Inamashika mandorobosa ikamandarabo. Ikamashika mandorobosa ikamandarabosa. Ikamandorobosa ikamandarabosi. Yanamashika mandarabo. Yakamandorobosa ikamandiribosa. Ikamandarabosa ikamandorobosi kapa. Ikamandorobosa ikamandarabosi kapa. Nasikia anasema neema yangu inawatosha. Neema yangu inawatosha. Neema yangu inawatosha. Nasikia anasema neema inatosha, neema inatosha. Kama unaona umepungukiwa, mwambie Bwana ninasihi neema yako. Kama wewe unashindwa kuheshimu mpakwa mafuta, mwambie Baba ninaomba neema yako. Baba ninaomba neema yako. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni katika wokovu wako. Mwambie Yesu ninaomba neema.
Sema wengine wananikiri kwa kinywa, lakini matendo yao hayako sawa mbele zangu. Wewe wa namna hiyo na uko mahali hapa, unamzuilia Mungu kufanya vitu fulani fulani kwako, unamzuilia kufanya vitu fulani fulani ndani ya huduma. Mwambie Mungu, ninaomba neema. Mwambie Yesu, ninaomba neema. Mwambie Baba, neema yako yanitosha. Mwambie Baba, neema yako yanitosha. Mwambie Yesu, neema yako yanitosha. Nataka kuone ukiwa unaomba. Nataka nikuone ukiwa unaomba. Fungua kinywa chako umwambie. Fungua kinywa chako umwambie. Kwa kadri ya kiu na shauku ndivyo hivyo hivyo utapokea. Kwa kadri ya kiu na shauku ndani yako ndivyo hivyo hivyo utapokea. Rabosa kamandorobosa ikamashika mandorobosa ikapa ramasika mandorobosa ikamandorobosi kamandarabosa ikamandarabosa ikapa ramasika mandorobosa ikamandorobosa ikapa ikamashika mandarabosa inamashika mandorobosi kapa. Hebu weka mikono yako miwili namna hii. Weka mikono yako miwili namna hii. Kumnyoshea mikono Bwana Yesu ni ishara ya kusarenda mbele zake na kumwambia kwamba pasipo wewe hakuna kitu ninaweza. Haleluya. Hebu mwambie Mungu, neema yako ni kubwa kwangu. Yes Lord.
Ninakushukuru, ninakuinulia mikono yangu.
Yes Lord. Neema yako ndani ya kanisa Bwana. Neema yako Yesu kwenye huduma yangu.